Wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Airbnb.
Bana, inakuwaje Dar es Salaam, inakuwaje Tanzania? Hii hapa ni Msiri na Wana Show, show namba moja ya vijana, show namba moja ambayo unapata skills, unapata madini, show namba moja ambayo inakupa michongo mbalimbali, show namba moja ambayo inakutoa kwenye kitanda ambacho kimekunyima fikra ya kufikiri. Vijana wenzetu wengi sana wamejitafuta, vijana wenzetu wengi sana wamejipata pia, au vipi? Kupitia hapa hapa Msiri na Wana Show tunataka tukuonyeshe vijana ambao hawajatafuta sababu ya kufeli, vijana wametafuta sababu ya kufanikiwa, na ndio hao hao wametafuta njia zao. Hii hapa Msiri na Wana Show, mimi naitwa Msiri Brain aka Balozi. Leo niko kipande cha Sinza. Sinza ni sehemu ambayo wajasiriamali, vijana wengi wapambanaji, na ni sehemu ambayo inasapoti watu wengi. Hakuna star yoyote ambaye hajawahi kupita Sinza, hakuna mfanyabiashara yoyote ambaye hajawahi kuitumia Sinza kama sehemu ambayo inamuingizia kipato chake, au vipi bana? Enjoy show. Lakini pia kuna wana tofauti tofauti ambao wanajitafuta, wametumia njia zao na wanatumia njia zao kufikia malengo hayo ambayo tunayaona kwa watu wengine. So hii hapa ni Msiri na Wana, tunaenda kumcheki mwanetu ambaye yeye anatumia njia yake hapa hapa Sinza kupata mafanikio. Eh bwana, inakuwaje mwanangu?
Ah, safi kabisa.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Filipo.
Naona uko kwenye harakati na nini hapa Sinza, unaishi sehemu gani?
Hapa naishi Aiteba.
Ongeza sauti, unaishi wapi?
Naishi Aiteba.
Aiteba. Shughuli gani ambayo inakuweka hapa Sinza?
Mayai ya kuchemsha.
Mayai ya kuchemsha.
Eh.
Kwa hiyo unauza mayai ya kuchemsha.
Ndio ndio.
Kwa hiyo ndio njia ambayo unaamini itakufikisha kwenye kilele cha mafanikio yako.
Ndio ndio.
Unafanya hii kwa sababu tu upate la kula ama una ndoto na hii biashara yako?
Na ndoto nayo.
Tuelekeze sasa ndoto gani na ni njia hii inakufikisha vipi katika kilele cha mafanikio yako?
Ah, hii ndoto ya biashara yangu hii ya kuuza mayai ya kuchemsha ni baadaye nataka nije kusurprise mayai mengi zaidi. Mayai mabichi na kuchemsha vile vile na supply.
Tupe sasa mchanganuo mwanangu Filipo, au vipi eh? Na wana wengine kupitia Msiri na Wana waweze kuona. Kuna mwingine anatamani labda naye kufanya biashara ya mayai, si ndio?
Ndio ndio.
Sasa unafikiaje kutoka kwenye kwanza mayai unauza shilingi ngapi?
Nauza shilingi 400.
Usiogope kwanza, changamka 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 wewe. Bwana tetemeka tetemeka.
Ah, amna sijala bado sijala.
Ujale. Sasa unauza mayai?
Ah, nishamaliza umekula yote.
Wewe mwanangu anauza mayai. Wanangu wengine hapo wanajitafuta, wanajipata, na maisha yanaendelea kama kawaida. Anyway, Filipo, unauza mayai 400.
Naam naam. Ndio.
Unatamani siku moja kuwa supplier mkubwa wa mayai.
Ndio ndio.
Unafikiaje hizo hatua? Hebu tupe zile strategy zako ambazo unaamini zitakufikisha huko kutoka kwenye 400 mpaka kuwa suppliers mkubwa.
Ah, kikubwa ni kubajeti unaoipata, unaona bajeti nayo hivyo, unakula kidogo unaweka kidogo ili uweze kusogea mbele. Hivyo hivyo.
Okay. Mtaji wako ulianza na shilingi ngapi bwana Filipo?
Kwa kweli mtaji wangu nilianza na 8,000.
8,000. 8,000 na sasa hivi mtaji wako umefikia kama shilingi ngapi?
Sasa hivi mtaji wangu umefika kama 32,000.
32,000. Ulianza 8,000 mpaka sasa hivi 32,000.
Hadi 32. Ndio.
Serious kabisa?
Serious.
Yaani mtaji wa 8,000. 8,000 ulipataje pataje na kwa nini ulifikiria mtaji wa mayai nani biashara ya mayai?
Ah, sababu nilifikiria biashara ya mayai kuuza. Sababu nilipiga mahesabu kwanza. Akasema niuze labda karanga au nini, nitaona kama vile na nyumbani niuze mayai. Kwa hiyo ni maamuzi kutoka kwenye moyo.
Kutoka na ni biashara ambayo unaipenda na biashara ambayo una ndoto nayo, si ndio?
Naipenda. Ndio ndio.
Anyway, hii biashara inakusaidiaje sasa katika mzunguko wako na kuweza kuhimili kuishi Sinza Iteba?
Ah, hii biashara inanisaidia kulipa kodi, kama ni kiumo, mavazi, malazi, kila kitu yani kwa biashara hii.
Kwa umepanga mayai 400 kwa siku unauza mayai ya tray ngapi?
Nauza tray 3 au 2, siku nyingine nimechanganya 4. Hivyo.
Lakini unaweka budget balance, I mean balance yako yaweza kukusaidia kufikisha malengo yako.
Ah, bajeti hivyo hivyo Ah, kuweka ndio hivyo naweka.
Okay. Sasa subiri nikwambie kitu kimoja mwanangu Filipo, mafanikio yoyote yana strategy. Nikisema strategy yana ngazi. Sijui kama umenielewa.
Ndio.
Tumia muda wako wa mapumziko kusoma sana vitabu, kuwasikiliza sana watu waliofanikiwa.
Sasa.
Mara mwisho kusikia taarifa habari ni lini?
Hata basi asikiliza muda.
Basi jaribu kuwa unasikiliza pia na taarifa ya habari ama kuangalia taarifa ya habari. Si ndio?
Ndio. Ndio.
Unatumia smartphone au tumii smartphone?
Hapana. Ndio.
Basi ili kukuza biashara yako jitahidi pia uwe na smartphone ili kuipromote na kuipa thamani biashara yako, sawa eh?
Sasa.
Ehe, lakini kitu kingine labda una kipi cha kuambia vijana ambao wanatafuta sababu ya kutokufanya hizi biashara na kuanza kulaumu watu wengine?
Kwa kweli wasiogope, hii biashara inalipa. Kwa kweli ukipambana mjini unaishi.
Au sio?
Hii ni biashara kama biashara zingine.
Okay.
Yaani ukifanya kazi, yani kama kazi kama unafanya kazi ofisini. Usibiria mshahara, lakini hii unajilipa siku hiyo hiyo.
Kama kuna mdau anataka kusupport, unataka kusupport kwenye sekta gani kupitia biashara yako?
Au ni support labda niwe msambazaji wa mayai mabichi. Naongezea mtaji na huku niwe safi yani.
Okay. Basi haina noma mwanangu Filipo, au vipi? Umesema unapatikana Sinza.
Sinza.
E bana, huyu ni mwana ambaye anaamini kwenye njia yake, au sio bana? Anaamini kwenye njia yake. Twenzetu mwanangu Filipo, au vipi? Anaamini kwenye njia yake au pambanaji, na ameamua kuuza mayai. Wewe unaogopa kuanza, umemaliza chuo, umemaliza form 6, umemaliza form 4, unaona kushika gudulia kama hili kutembea nalo mtaani jau, bora uendelee kukaa kwa shemeji, bora uendelee kulaumu serikali maskani. Lakini mwanangu Filipo akaona isiwe kesi, mimi nina 8,000 hii hapa, ambayo hiyo 8,000 ungeenda kubeti ama hiyo 8,000 ungeenda kuitumia katika vitu ambavyo visivyostahili. Mwanangu kaamua kuwekeza, sasa hivi amefikisha mtaji wa shilingi ngapi?
32.
32,000. Bwana, mimi nakutabiria makubwa sana brother, au vipi? Na utafikia ndoto zako na Mungu atakubariki.
Wana washajipata,
Wanakwambia muda wa kujitafuta huwaga ni mrefu sana kuliko muda labda wa kujipata, au sio bana? Na kupitia Msiri na Wana hapa, show namba 1 ya wana ambao tuna support na tunakemea pia wana wenye michongo ya kimieyusho. That's why tupo kwenye Mwana Kajipata. Wiki hii kwenye Mwana Kajipata unajua tuko na nani? Basi naenda break, tukirudi utakuja kuona wiki hii nani na ni mwana yupi ambaye kajipata, unatakiwa tumpe mashavu hapa hapa kwa Msiri na Wana. Na wewe pia ambao unapiga mitikasi yako, ukijipata una nafasi kubwa sana ya sisi kukupa mashavu yetu kama kawaida. Shout out ni muhimu pia, kwa sababu kumpongeza mtu pia inaruhusiwa hiyo kupitia chama la wana hapa hapa, the number one show in TZ. Bana, twende break, tukirudi tunaenda kucheki Mwana Kajipata.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga, wana washajipata.
Yes, bana, mchongo ulianzia Instagram. Sijui alikuwa ni nani. I think alikuwa ni Grayson huyo, amemposti mwana mmoja anapiga biti kwa mdomo huku anaimba.
My father.
Kozi ilionekana kama kituko fulani, watu wengine walipenda, watu wengine kiliwafurahisha, na of course siku ziliendelea kuishi na likes zilipatikana, comment zilipatikana huku na huku. Mzee mwenzangu nikaja kusikia bonge moja la chorus limefanywa, nipeni maua yangu. Nani? Roma. Kamshirikisha nani? Tumetafutana, tumetafutana, Abiudi. Abiudi ni nani sasa? He, kumbe ndio yule mwanangu ambaye anapiga biti kwa mdomo au vipi na anaimba.
Yayo tumekumisi Roma, rudi nyumbani Roma, watete wanyonge ndugu zako, wakumbushe viongozi majukumu yao.
Of course yupo kwenye kipengele cha Mwana Kajipata. Tumejaribu kumtafuta sana Abiudi, hapatikani. Of course bado ana maisha yake. Sasa aliyefanya huo mchongo mpaka kumfikia Roma alikuwa ni nani? Nipo na Grayson hapa. Oya Grayson, mambo ni aje?
Niambie kaka.
Karibu sana kwenye Mwana Kajipata. Leo Abiudi yupo kwenye Mwana Kajipata. Karibu tumzungumzie.
Shukrani sana. Okay, Abiudi ana engo nyingi. Nategemea unamzungumzia Abiudi kwa upande gani, lakini Abiudi kwangu amekuwa na engo nyingi, kwa maana kama ulivyosema Msiri, nimekuwa nafanya kazi kwa maana kama producer wa radio, lakini nina njaa hiyo ya kuona kwamba talent ambazo zinastahili ziweze kupata nafasi inayostahiki. Sababu by the way ni moja ya majukumu yangu, lakini wasanii wana deal nao kwa maana ya kuwapa hizo njia. Kuna wengine nafanya consultant, kuna wengine anafanya nao kama ni washikaji and stuff. Sasa Abiudi alipokuja yeye ilikuwa ni kipengele special, kwa sababu jinsi ambavyo nilimpata Abiudi kwa mara ya kwanza, nilipata taarifa zake zamani kidogo. Nilikutana na jamaa anaitwa Baba T. Ni mzee fulani ambaye alikuwa hapa East Africa Radio, kwa wanaomjua Baba T, aliimbwa pia na Fid Q, Rasta kama Baba T. Sasa Baba T ndo alimuona Abiudi akiwa anafanya show zake ndani ya daladala, akaniletea taarifa zake kwamba kuna kijana huyo anafanya hivi na hivi na hivi. Nikamwambia ah, it's okay, basi utamleta Baba T utaniambia. Akaniambia sawa. Siku moja ghafla ndo ananiambia yule kijana nimemleta huyu hapa. Umekutana naye wapi? Huko ndo kujuana na Abiudi. So tukafanya interview mara ya kwanza, nilikuwa na session inaitwa Backstage miaka hiyo kwenye 2017, na baada ya ile session maisha yakaenda. Baadaye tena nikamtafuta kwa sababu niliona anaanza kuimba mitaani sasa na nini na nini.
Haubadiliki Bwana wa mabwana, haulinganishwi Bwana wa mabwana.
Kwa hiyo nikawa nimemchukua, nikaja nikagundua kwamba Abiudi maisha yetu yote yale hana wimbo kabisa, hajawahi kurekodi popote. Kwa hiyo ndio kaanza michakato hiyo ya kwenda nikamwambia kwa sababu yani alikuwa anafanya vitu afu watu wanavipenda, inaishia mwisho wa siku tu kwamba wanavipenda, wamemuona anakuja kwenye media anahojiwa basi na nini. Kwa hiyo nikasema mimi nitasimamia hilo huo upande wa audio kwamba tutafanya wimbo mmoja. So wakati nafanya na Abiudi tukafahamiana. Sasa ukaribu wetu ambao mnauona kwenye mitandao hadi Roma na staff zote, na awamu ya pili ya mimi kufanya kazi na Abiudi ambayo ilifika mahali sasa inabidi turekodi wimbo wake wa kwanza ambao unaitwa Usiyeshindwa. Upo kwenye akaunti pia, ukiingia Wazo TV utauona huo wimbo unaitwa Usiyeshindwa, ni gospel. Na baada ya ule wimbo sasa ndio Roma akaja sasa, ikaja issue ya Roma sasa. Kwa hiyo story ya Abiudi kama nilivyokuambia ni ndefu kiasi chake. Roma kilichotokea ni kwamba Roma aliona kile ambacho nilikuwa nafanya na Abiudi, nilikuwa na post na watu wengi wanaofuatilia hiyo watakuwa wameona. So Roma akawa anamuhitaji kufanya wimbo mwingine, akaniambia nahitaji nikampata yule jamaa. Ilikuwa ni mchakato wa muda fulani hivyo, sababu kama nilivyokuambia Abiudi issue ya simu kidogo ni changamoto. Kwa hiyo tukampata Abiudi na akaenda akafanya huo wimbo. Sasa kwenye kufanya huo wimbo Roma akawa amependa kile ambacho kimefanyika kwenye huo wimbo. Then ukawa kuna huu wimbo mwingine ambao Roma akaja kunitafuta akaniambia kwamba nilikuwa nimefika nataka nikashuti video, lakini Linux ameusikiliza wimbo, amesikia content yake, amekataa kuingiza ngoma, amesema aondolewe sauti yake, na akasema mtu anaweza kupita zile njia ni Abiudi. Sasa Abiudi mwenyewe kumpata hiyo ni process nyingine, ukumbuke tushampata wiki kadhaa nyuma, ukafanyika mchakato, ikabidi ni post online na nini nikampata Abiudi. Sasa alikuwa na simu fulani ambayo nilikuwa tumefanya mchakato, ameipata, nikamwambia usiuze simu. Kwa hiyo wakati tunafanya mchakato wote huo wa session za Roma, Abiudi alikuwa na simu. Session imemaliza kufanyika, Abiudi yuko na simu, lakini mwishoni kabisa mwa mwezi uliopita, mwezi wa 12 mwaka uliopita, Abiudi akapoteza simu na ngoma ndio inakuja kutoka sasa. Kwa hiyo urafiki wangu na Abiudi umekuwa hivyo, ni urafiki ambao na enjoy maisha yake kama mshikaji ambaye ana ulimwengu wake tofauti, kwa sababu jinsi anavyoishi Abiudi ni anafanya shows mtaani, maisha yake kiujumla hayahitaji simu. Yani hata simu mara nyingi alikuwa ananipigia mimi, yani mpaka wakati mwingine inabidi mwekee limit kwamba Abiudi nitakupigia, you know. Kwa hiyo Abiudi nimemjua kwa njia nyingi hivyo, nimemjua kama msanii, nimemjua kama rafiki ambao mshikaji ambao tuli keep in touch wakati huo tunafanya hiyo session ya huu wimbo ambao nilikwambia lazima tulitufanya karekodi, and then yeah, namfahamu kama ambavyo watu wengine pia wanamfahamu kwamba ni chali ambaye ana kipaji lakini cha aina yake na ameamua kukionyesha mtaani.
Tunakupenda Roma, tunakumisi Roma, rudi nyumbani Roma, utuseme.
Okay, Grayson, wewe ndio umemleta Abiudi na Abiudi amejipata. Abiudi anaondoka sasa huyo hapo. Je, kuna namna yoyote ambayo umejipanga namna ya kufaidika kwako kupitia kwake?
Yeah, ambacho mimi naamini kwa yule ambaye anasikiliza, naamini kwenye haya maisha tumezaliwa ili kutimiza wajibu, na huo wajibu unawezekana ni wajibu ambao ni kwa ajili yako ama ni kwa ajili ya watu wanaokuzunguka. Wote ni wajibu ambao una level ile ile ya umuhimu kwenye maisha yako na maisha ya wanaotuzunguka. Ambacho mimi nimepanga kwa Abiudi, nikijibu swali lako, ni kwamba nimepanga kutimiza Wajibu wangu, kwa sababu kuna sio yeye tu, kuna kama nilivyokuambia ni kazi yangu nafanya. Kuna vipaji vingi ambavyo navilelea kwa maana ya upande wa media, lakini pia upande wa wasanii kama yeye. Abiudi nimeona ni kitu ambacho anacho, lakini Abiudi anahitaji mtu atakayemuelewa. Abiudi anahitaji mtu ambaye ataweza kuelewa ule ulimwengu wake kama ni ulimwengu ambao uko sawa na hahitaji kujaji. Akipata huyo mtu kama meneja, naamini Abiudi atafika mbali sana. Kiukweli nafurahia kile ambacho kinatokea kwenye maisha yake. Natamani sasa nimpate, sababu hapa niko kwenye mchakato wa kumtafuta ili tuweze kumpatia simu. Roma ameshapata hiyo simu, kwa hiyo tunampatia simu ili aweze kuwa hewani. Kwa hiyo I think kutoka hapa mpaka mbele ni aliyetengeneza hii situation ya mimi kukutana na Abiudi. Nadhani Mwenyezi Mungu ndo anajua Abiudi atafika wapi, lakini kwa maana ya talent, kwa maana ya kile ambacho anastahili kupata, nadhani ameshakifanya na ameshafika hapa, na nashukuru Mungu kwamba niko part ya hii situation inayoendelea, lakini nafurahi zaidi nikiona kwamba itamlipa Abiudi.
Basi mwakilishe kwa mashabiki zake. Abiudi kashajipata sasa Grayson.
Okay, yeah. Mwana akajipata kweli Abiudi. Napokea simu nyingi, nimepokea request nyingi sana za watu wanaotaka kufanya naye collab. Nimepokea, ni mtu ambaye unajua, ni mtu ambaye ana kitu ambacho yani inabidi tukiamini. Hatuna tena sababu ya kutokukiamini kwa sababu tumekiona amekifanya kwenye wimbo ambao umening'inia pale kwenye trending kwa muda mrefu. Na nawaambia tu mashabiki wa Abiudi, popote mnapomuona Abiudi anaishi kwa mchango wenu. Kwa hiyo ukimuona akikupigia show, yani just mlipa. Kama nilivyokuambia, ni msiri, ni issue tu ya kutimiza wajibu. You never know why maisha yametuweka kwenye wajibu. Inawezekana wajibu wako wewe ni kumuonyesha mtu njia tu, alafu kwenye hiyo njia labda atakutana na mtu ambaye atamtoa kwenye maisha yake. Point yangu ni kwamba maisha yamezungukwa na circumstance ama ni mpangilio wa vitu vidogo vidogo vingi ambavyo ndo vinaunda mambo yote tunaokutana nayo. Shabiki yoyote wa Abiudi, popote unapokutana, just timiza wajibu. Kama una feel kitu msaidie, kama una feel kama unaweza ukamuunganisha na mtu mwingine unayemjua, fanya hivyo. You never know. Sasa hivi ni ulimwengu wa dijitali na misaada huwezi jua kwa wapi, kitu kitakachokutoa huwezi jua kiko wapi. So I really appreciate mtu yoyote atakayetimiza wajibu kwa mtu yeyote, sio Abiudi tu, kwa yeyote, kwa mwana yeyote anajitafuta ili ajipate. I think ukipata nafasi ya kutimiza wajibu kwake, kuwa part ya wana kujipata.
Big time sana Grayson, meneja wa Abiudi. Mnunulie basi simu msanii.
Thank you so much bro. Na nashukuru wote mnachokifanya.
Wana washajipata.
Wanangu, mimi majina yangu naitwa Brian Chalamila, natokea mkoa wa Iringa, lakini kwa sasa nipo Dar es Salaam hapa Sinza madukani. Mchongo na upiga hapa town kwamba nauza maji. Nilianza mdogo mdogo kwa msingi kama 35,000 hivi. Nikanunua toroli kama mnavyoona, nikanunua madumu, nikaanza mdogo mdogo kama hivi, si unajua kuungaunga hapa na pale hapa na pale, kupata na kukosa, lakini hatukukata tamaa mpaka unaona tumenunua madumu mengine kama hivi, siku hadi siku tunazidi kupanda. Tunashukuru Mungu kwamba anasaidia. Tunachokipata tunakiwekeza, lengo letu tuweze kusonga mbele zaidi. Lengo la kufungua biashara hii ni kwamba iweze kuniwezesha kukidhi mahitaji madogo madogo ya nyumbani, kupata kula, kuvaa na kulipa kodi na hata umeme pia. Pamoja na kwamba mnaona kama mchongo wangu ni unaonekana namna gani vipi, lakini naheshimu. Nachukulia mchongo ambao unanipa madili mengi, connection hivyo yani. Na mipango mingine, mimi binafsi malengo yangu kwamba mchongo huu nimeanza nao ili uweze kunifanikisha mimi hapa, na lengo la kuwa msanii naimba. Umeona? Sasa ningewezaje kupata hela za kuweza kuingia studio na kufanya vitu vingine? Nimeona nianze mdogo mdogo mwenyewe ili hatimaye niweze kufikia malengo niliyojiwekea. Kwa hiyo nimeanza kama hivi, naendelea kupambana kiufupi, wanangu wenyewe kama mnavyoona. Kwa siku naweza kuuza sometime mpaka hata 35. Ni kutokana na siku zingine unauza kama ikinyesha mvua kama hivi, changamoto ni kwamba watu wengine wanakinga maji ya mvua, si unaona kama hivi. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Muda mwingine naweza nikauza hata 50. Mungu anasaidia. Wakazi wa Sinza nawaambia kwamba wanisupport, kwa sababu hii kitu kuanza tunahitaji watu. Watu ni wao, ili waweze kuniwezesha nifike pale ambapo nataka kufika. Inabidi wao wanishike mkono, wanisapoti kwa chochote wanachokuwa nacho, kwa kununua biashara yangu, maana hamna namna nyingine wanaweza kunisapoti, ni kuniunga kwenye biashara nilionayo ili tuweze kufika mahali ninapotaka kufika. Mimi naimba gospel. Naimba gospel kanisani. Natamani kujua yale ambayo Mungu umeweka mbele yangu. Ninatamani kujua baraka ulizoweka mbele yangu, na ndo maana silali usiku kucha, nipo miguuni pako.
Nikiimba na kusali, unipiganie Yesu, usiniache peke yangu Baba, nitete nipitapo gizani, hakika wewe ndiwe nguzo tena nuru yangu, hunivusha salama Mungu.
Wanangu, kwa majina mimi naitwa Sarus John Fas, ni mkazi wa hapa Sinza, natokea mkoa wa Kigoma. Mchongo ambao naupiga hapa mjini ndio kama hivi mnavyoona. Ndizi hapo, genge, nyanya hizo hapo, nanasi, kuna nyanya hapo, kuna machungwa. Ndio kama mnavyoona, kidogo kidogo tunapambana, imradi tu mtu apate kile ambacho anakihitaji katika maisha yake. Na mimi malengo yangu kabisa ni kuwa mfanyabiashara mkubwa. Sasa je, utakuwaje mfanyabiashara mkubwa wakati huna msingi? Ndio kama hivyo unavyoona tunapambana. Nikipata shilingi 200 300 nikihifadhi, kesho 200 300 500 nikihifadhi, kila siku ndio inavyoendelea kukua kidogo kidogo. Leo niko hapa natamani hata msingi wangu uwe zaidi ya hapa. Nitaupataje? Ni kwa sababu nipate sapoti. Mkinipa sapoti nitafanikiwa na pia nitaendelea katika maisha, na sio maisha tu, tutaendeleza hata nchi yenyewe kama mnavyoona, kwa sababu nchi ni watu. Na mimi mtaji wangu kama mnavyoona nilianza na 30,000. 30,000 hiyo, yani 30,000 ilikuwa ya mtaji. Kodi yangu nikapea kodi 50,000. Nikaenda zangu sokoni nikachukua mzigo, ndizi kidogo, nyanya kidogo, papai kidogo, nikaja nanasi kama hivyo kidogo, mpaka ikatosha. Lakini namshukuru Mungu hadi sasa hivi na uwezo wa kupeleka sokoni 50,000 hadi 60,000 70. Namshukuru Mungu kwa hilo. Na kwa sababu hiyo ni kwa sababu gani? Nimepata sapoti kwa wananchi wenzangu kama mnavyoona hivi. Na saa cha msingi kikubwa ambacho hadi sasa hivi nakiomba muendelee kunisapoti ili tuweze kukua kimaendeleo na kiuchumi pia. Msaada wangu ambao naupata kwenye biashara yangu inasaidia kulipa kodi ya nyumbani, inasaidia kulipa kodi ya maeneo hapa ninapofanyia kazi, na pia bado huduma mbalimbali, umeme, maji, na hata kwa wazazi pia kidogo wanapata, wanajua mwanangu yuko sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo ndio msaada mkubwa ambao naupata katika biashara yangu. Na pia sio hilo tu, mpaka sasa hivi ninavyosema bado natamani nikuwe zaidi ya hapa. Asanteni sana Msiri na Wana, na wana wenyewe ndio sisi. Napatikana hapa Sinza madukani. Namba muende kunisapoti katika biashara yangu.
Wana wapambanaji, wana watafutaji,
Kwenye haya maisha tunayoishi, ukikosa mtu akukushika mkono, weka mkono wako mfukoni, endelea na safari. Na ukikosa kukufungulia dunia, vunja mlango bro, maisha ni wewe. Tumewacheki wanetu wauza maji, tumewacheki wanetu ambao wanauza magenge. Walianza na mtaji mdogo sana. Mdogo sana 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 sana, mpaka hapo ambapo walipofikia. Nawe pia unaweza. Msiri na Wana, wanaetu sisi ni wana wapambanaji. Msiri na Wana, wanaetu sisi ni wana ambao wanathubutu kufanya maisha yao na kubadilisha maisha yao kuwa bora zaidi, au vipi bwana? Tumemalizana na wanetu hao katika michongo yao.
wana wapambanaji, wana watafutaji,
We bwana, mimi naitwa Msiri Brain aka Msiri Breezy. Unaweza kunifollow Instagram @MsiriBrain, au vipi bwana? Instagram pia ya akaunti yetu inatumika kama Msiri na Wana. Tulikuwa na wana mtaani, tumekuja tumeongea mambo mbalimbali, mambo tofauti tofauti ya kimaadili, lakini wana sasa hivi ni mchongo, wana wana skills. Maskani sasa hivi hatuongei vitu vya kidwanzi, hatujadiliani vitu vya kipuuzi, tunajadiliana vitu vya kujenga na vitu vya kuamshana. E bana, tuchekiana next time. Mimi naitwa Msiri Brain. Big shout out kwa Shady Brand, my director. Big shout out pia kwa mwanangu Bite ambaye ni producer wa kipindi. Bye bye.
wana wapambanaji, wana watafutaji, wana wanaharakati, wana wajasiriamali, wamachinga, madalali, wanaowinga.
Washajipata.